Vile vile Rais wa FINA pamoja na ujumbe wake watafanya ziara mbalimbali hapa Zanzibar. Rais wa FINA atatembelea Zanzibar kwa siku mbili, anakuja kesho na anaondoka mchana kesho kutwa. Rais wa FINA vile vile atatembelea baadhi ya wizara za serikali kama Wizara ya Habari. Vile vile atatembelea vivutio vya utalii kama Maruhubi Ruins, Mkunazini, Stone Town, pamoja na kutembelea waogeleaji vijana wadogo na wakati katika shule ya International School of Zanzibar ambao kule kuna swimming pool. Aidha, Rais wa FINA atatembelea Old Fort ya Zanzibar ambayo iliyoko Forodhani Park, na vile vile kujionea kile ambacho alikuwa akihitaji kukiona wale wanaopiga makachu Zanzibar. Na hii ni moja tu niseme kati ya vitu ambavyo vimemvutia wakati tunamuomba aje Zanzibar. Moja kati ya vitu baada ya swimming ilikuwa ni kuona hawa wapiga makachu ambao ni watu aina yake ambao hawapo sehemu nyingine yoyote duniani. Rais wa FINA anakuja na delegation yake kama nilivyosema, wa watu zaidi ya 20 pamoja na makamu wake. Anakuja vile vile na makamu wa Olympic, anakuja vile vile makamu wa kana wa president. FINA anakuja na executive director wake, anakuja na mafinanciers wake, anakuja na Olympic swimmers wale ambao wameweza kufanya vizuri duniani, anakuja naye. Lakini vile vile kutakuwa na ujumbe wa Tanzania ambao wanatoka Tanzania Association of Swimmers bara, pamoja na wengine kutoka Kenya, Uganda na nchi jirani za mwambao wa Afrika. Kadhalika Rais wa FINA ataambatana na delegation lake maalum la Technical Committee ambalo linamhusisha National Head Coach, linamhusisha Official Coordinator, makocha, mafacility manager, Competition Secretary na Executive Secretary, pamoja na kana wote wa kana zote za Afrika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, huu ni ujio wa aina peke yake hapa Zanzibar. Hatujawahi kupata ujio huu. Na kama mnavyojua tuna mengi ambayo Zanzibar tumehitaji.